Kwenye muongo mmoja wa bonge moja la show Niambie, ambapo hadithi, muziki na sauti za vijana kutoka jamii mbalimbali zimeunganishwa kwa miaka 10 isiyosahaulika.
Nipe stori za maskani, kioo kina habari gani? Michongo ya town, elimu ya jamii, burudani kadhaa, popote ulipo.
Niambie started in 2014, which was a year of local government elections. And at that time, our main radio platform here in Tanzania was a hard-hitting, factual governance program. And we wanted to create a platform that would be more exciting, entertaining, but really engage young people on issues that are affecting their life. Specifically, we wanted to get them talking about these issues and thinking about how they would be engaging and participating in the local government elections in 2014 and the general elections in 2015.
Katika miaka 10 hii, Niambie imeadhimisha matukio makubwa yaliyounda safari yetu, kuanzia mahojiano na watu mashuhuri, wataalam, vijana wa mjini na walio pembezoni, taarifa zisizosahaulika zilizobadilisha maisha ya watu na kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Kila wakati kwenye Niambie umekuwa usiosahaulika.
Naongea na wewe. We, naongea na wewe. Usijifanye usikii.
Usijifanye usikii.
Kwanza nimekula mishahara miaka 10 mfululizo. Achana na hiyo.
Popote ulipo.
Tambua wajibu wako, jumuika na wenzako, kuwa kwanza, funguka kimawazo, toa mchango wako, usingoje wenzako, twaweza kuungana toka mwanzo.
Kwangu mimi imekuwa nafasi nzuri ya kuburudisha, lakini kuhamasisha vijana. Kwa hiyo imekuwa nafasi ya kuwafikia vijana wengi, lakini kuwafanya wawe watu wa maana, wawe wanafanya vitu ambavyo vinakuwa na maana katika jamii. Kwa mfano tumezungumzia masuala ya uchaguzi mara nyingi, tumezungumzia masuala ya afya ya uzazi, tumezungumzia masuala ya kujitambua, kujielewa, namna ya kubudget, kutumia pesa, kutumia fursa. Vyote hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa watu wa maana. Kwa hiyo kwangu mimi najivunia kwamba kuona kitu ambacho ninakifanya kinaleta matokeo chanya katika maisha ya vijana.
Hata sasa tumeona umuhimu wa Niambie kwa vijana kwa jicho pana zaidi.
Niambie imekuwa ikifanya vitu vingi na imefocus kwa vijana wa kike na wa kiume kwa miaka yote 10, na tunaangalia masuala ya ajenda na usawa wa kijinsia sasa hivi kwa sababu ni swala ambalo liko katika nchi yetu na tunafahamu kuna gender inequality kwenye nchi yetu. Kwa muda mrefu wanawake wako nyuma kwenye masuala ya access to education, kwenye masuala ya umiliki wa mali, kwenye masuala ya kufanya maamuzi kuhusu masuala ambayo yanahusu mfano afya ya uzazi na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunafikiri kwamba tunaweza tukaendelea kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu kupitia kipindi cha Niambie, kwa kuwaangalia wanawake na wasichana, lakini kwa kufanya kazi kwa karibu na wanaume na vijana wa kiume kwenye kuleta haya mabadiliko.
Kwa majina naitwa Agape Emmanuel. Kwa upande wangu kipindi cha Niambie kimenijenga sana kupambana na maisha ya mtaani ya kila siku, kutafuta kazi popote, mradi tu kazi iwe halali.
Kwa majina naitwa Alphonse Albinus, na kipindi cha Niambie kama kijana kimeweza kunisaidia kujua mambo mbalimbali hususan masuala ya kiraia, kwa mfano shughuli mbalimbali ambazo zinahusu vijana ambazo tunapaswa kushiriki kila siku katika jamii tunazoziishi, ikiwemo kuchangamana na serikali za mtaa, kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia kuweza kupinga na kupambana na ukatili wa kijinsia.
The most successful part of Niambie over the past 10 years has been just how much it actually does transform people's attitudes and their behaviors. Starting with audiences, we've seen that young people who listen to our shows have more knowledge, information, have changed their attitudes, and are taking actions to take control of their lives. But I think what's also interesting is how much it's changed all of us. And we're all taking the steps to transform our own lives and our own attitudes and behaviors, as well as influencing others.
Katika kusherehekea mwongo huu mmoja, tuna furaha zaidi kwa ajili ya siku zijazo. Jiandae kwa ubunifu zaidi, stori za kijanja, muziki na njia nyingine nyingi za kukufikia wewe kijana mwenzetu wa zamani na wa sasa, Gen Z.
Purchase your tracks today.
Miliki na jiongeze.
Niambie 10 ya kibabe kijanja zaidi.